Unaweza kuniambia wewe sio mkabila na wala huwezi kumhukumu mtu kutokana na kabila lake. Ni sawa, lakini nina uhakika jibu lako linalenga makabila ambayo hayana maajabu au yanaendana na vile ambavyo wewe umezoea kuona. Katika video hii utapata kuelewa kuwa dunia ina makabila yenye mambo ya kushangaza sana, pengine kuliko hata ulivyowahi kusikia, kuanzia kula nyama za wafu, mizoga, mpaka kutembea na maiti. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake, halafu twende pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uone maajabu ya ulimwengu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, kabila la Yanomami. Watu wa kabila hili wanaishi katika msitu wa Amazon kwenye mpaka wa Brazil na Venezuela. Watu hawa wana mila ya kipekee na yenye utata inayojulikana kama endocannibalism, ambayo inahusisha kuteketeza mabaki ya wapendwa wao waliokufa. Unaweza kuona hili si jambo la ajabu, kwani watu katika tamaduni nyingi wanateketeza miili ya wapendwa wao. Lakini hapa kuna jambo la kipekee. Mtu wa kabila ya Yanomami anapokufa, mwili wake huchomwa moto na majivu na vipande vya mifupa huchanganywa kwenye supu iliyotengenezwa na ndizi. Ndiyo, inapikwa supu kutokana na majivu na mifupa iliyobakia baada ya mwili kuchomwa. Kabila hili linaamini kwamba kula majivu ya wafu husaidia kuipa nafasi roho ya marehemu katika kabila lao na huhakikisha kwamba marehemu hao wanapata amani ya milele. Kwa watu wa kabila hili, tendo hili ni la heshima sana. Namba 2, kabila la Hamar. Katika bonde la Omo huko Ethiopia, kabila la Hamar linajulikana kwa mila yake ya kuvutia na hatari inayojulikana kama Ukuli Bula au sherehe za kuruka ng'ombe. Sherehe hii ni tamaduni ya vijana kuvushwa kutoka utoto na kuingia utu uzima. Katika mchakato huo, tambiko hilo huhusisha kijana kuruka migongo ya safu ya mafahari, yaani ng'ombe wakubwa, tena akiwa uchi wa mnyama. Vijana hawa hufanya hivi ili kuonyesha nguvu, wepesi na utayari wa kuchukua majukumu ya utu uzima pamoja na ndoa. Idadi ya mafahali inaweza kutofautiana, lakini kwa kawaida ni kati ya 10 mpaka 30. Kijana lazima afanikiwe kuruka juu ya migongo ya mafahali wote bila kuanguka. Kushindwa kukamilisha kunachukuliwa kama tendo la aibu. Kabla ya sherehe hizi, jamaa wa kike wa kijana huyu hushiriki katika utamaduni wa kuchapwa viboko, ambapo hupokea viboko kutoka kwa wanaume wengine wa kabila hilo. Makovu ya viboko hivi huchukuliwa kama ishara ya uaminifu na uthabiti. Namba 3, kabila la Dani. Watu wa kabila la Dani wanapatikana huko Papua, Indonesia. Wana mila ambayo watu wa nje inaweza kuonekana ni jambo la kutisha sana. Mila hii inafahamika kama Ikipalin, ambapo mwanafamilia wa karibu anapofariki, basi ni jambo la kawaida kwa wanawake katika familia hiyo kukatwa sehemu ya kidole kimoja ili kuonyesha huzuni yao na kuonyesha uhusiano wao na marehemu. Tamaduni hii inaaminika kufurahisha roho za wafu. Watu wa Dani wanaamini kwamba kitendo hiki cha kujikata katika sehemu ya kidole kinaonyesha maumivu ya mwili na kupotelewa na mpendwa, lakini pia kinahusika na kutuliza roho ya marehemu. Ingawa kwa sasa utamaduni huu umepigwa marufuku na serikali, lakini bado unafanywa katika baadhi ya maeneo. Namba 4, kabila la Suri. Kabila hili la Suri, au unaweza kuliita Surma, lipo huko Ethiopia. Kabila hili pamoja na kabila jirani la Musri, wao huingiza udongo mkubwa au sahani za mbao katika midomo ya chini. Zoezi hili lililotengwa kwa wanawake linachukuliwa kama ishara ya uzuri, ukomavu pamoja na heshima fulani. Msichana wa kabila la Suri anapobalehe, chale ndogo huchanjwa kwenye mdomo wake wa chini na sahani ndogo huingizwa. Baada ya muda, sahani kubwa huongezwa katika mdomo. Ukubwa wa sahani katika mdomo huchukuliwa kama sifa ya ziada kwa mwanamke, kwani wanawake wenye sahani kubwa mara nyingi huonekana kuwa wanafaa kwa ajili ya ndoa. Namba 5, kabila la Aghori. Kabila la Waaghori linapatikana huko kaskazini mwa India, haswa karibu na jiji la Varanasi. Kabila hili wanajulikana kwa utaratibu wao wa kiroho usio wa kawaida, ikiwa ni pamoja na ulaji wa nyama za wafu. Watu hawa hula nyama za mizoga ya watu ambayo mara nyingi hupatikana ikielea katika mto Ganges na maeneo ya kuchomea maiti. Wanaamini kwamba kula nyama za wafu huvunja vizuizi kati ya uhai na kifo na husaidia kukabiliana na kudhoofika kwa mwili. Ingawa watu hawa wanaogopwa na watu wengine katika jamii za Wahindi, Waaghori wanachukulia utamaduni wao kama njia ya ukombozi wa kiroho. Namba 6, kabila la Sateré-Mawé.
Kabila hili ni wenyeji wa msitu wa Amazon katika sehemu iliyoko nchini Brazil. Wana desturi ya kale sana ambayo si ya watu wenye mioyo dhaifu. Ili kuthibitisha uhodari na mabadiliko kutoka ujana hadi utu uzima, ni lazima wanaume vijana wavumilie tambiko la Bullet Ant Glove. Kwa Kiswahili tunaweza kusema mchwa wa risasi. Mdudu huyu anajulikana kwa kuwa na miiba yenye maumivu sana katika ulimwengu wa wadudu. Inaelezwa kuwa na miiba yenye maumivu mara 30 zaidi ya kung'atwa na nyigu. Katika utamaduni huo, mchwa hawa huwekwa kwenye glovu zilizotengenezwa kwa majani na huwekwa miiba yao ikitazama kwa ndani. Ikishawekwa, vijana wanapaswa kuvaa glovu hii kwa ndani ya dakika 10 na wanatakiwa kuvumilia maumivu makali bila kulia. Kutokana na kung'atwa na wadudu hao, maumivu hayaishii baada ya dakika 10 tu, bali mtu anaweza kuteseka kwa masaa au hata siku nzima kutokana na sumu ya wadudu hao. Kukamilisha utamaduni huu huonekana kama uthibitisho wa nguvu na uthabiti, na kijana anaanza kupata heshima na kupewa pongezi katika jamii. Namba 7. Kabila la Toraja. Watu wa kabila la Toraja wanaishi katika eneo lenye milima la Sulawesi iliyoko kusini mwa Indonesia. Watu hawa wana mila ya kutisha inayohusu wapendwa wao waliokufa. Mila hii inajulikana kama Ma'nene au sherehe ya kusafisha maiti. Katika utamaduni huu, watu hawa huitoa miili ya watu waliokufa kutoka walipoihifadhi, kisha kuanza kuisafisha tena na kisha wanaivalisha nguo mpya. Wakishamaliza, wanaibeba miili hiyo na kuzunguka nayo kwenye kijiji kama tendo la ukumbusho na heshima. Watu wa kabila la Toraja wanaamini kwamba kifo si mwisho wa maisha, bali ni mpito tu kuelekea awamu inayofuata ya maisha. Wanafanya hivyo wakiamini wanadumisha uhusiano wao wa karibu na mababu zao na huona kama mila yao ni kitu cha muhimu sana. Asante kwa kutazama video hii. Niandikia kwenye sehemu ya comment, je, ni utamaduni gani umekushangaza? Mimi naitwa Justin Shedi na kukaribisha sana hapa Bongo Fasta kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Tukutane tena kwenye video nyingine.